Mkuu, Mungu wao ni Mungu anayejibu. Ifike mahala hata jirani yako aseme Mungu wako ni Mungu anayejibu. Tunawashika kanisani, hata majirani hawajui Mungu aliye naye. Akitokea mgonjwa kwa neighbor, kwa jirani, kwa rafiki, anazunguka kwenda kutafuta kanisa jirani, wakati mpendwa upo. Ijulikane Mungu aliye naye hata mtaani ulipo. Kinachoharibu hicho ni sifa zetu. Sifa yako wewe inalipa mtaani. Unaweza ukasimama na wakasema kwamba yupo Mungu wa Elia. Tunaimbaga nyimbo za wengine, na ijulikane kama upo Mungu wa Elia, ni Elia na wewe naye. Tunaimba na ijulikane kama upo Mungu wa, na Mungu wako naye ajulikane mtaani. Kuanzia ukitaka kujua kiroho wa mtu ni mtembelee mtaani kwake anapoishi huyu mama. Ndipo utaelewa mzee wa kanisa kwamba CV yake bado inalipa mtaani. Kanisani hutamjua. Sisemi wewe, nasema wote kanisa zima. Sema amen. Sema amen. Unajua kukaa mbele nako kuna mambo yake. Ukikaa mbele kuna mambo yake. Akamwambia asijifungue. Wakasema mkuu, kabla hatujafika kwa jirani tunakuta mama kashajifungua. Tumerudi tena kashajifungua. Kile tunapoenda wanawake wote tunakuta wanajifungua. Hakika tumeamini huyu Mungu wao ni Mungu anayejibu ya kimya. Anajibu kimya kimya. Aramu alipopanga kwenda kuipiga Israeli, nimalizie hapo. Aramu alipopanga kwenda kuipiga Israeli, akafanya mashambulizi, akasema, akapiga location, alituma watu kwenda kusurvey ndani ya nchi ya Israeli. Kumbe ndani ya Israeli yupo mtumishi wa Mungu Elisha. Sema amen. Katoro yupo mtumishi wa Mungu January. Na wewe pia pige Bwana makofi mengi. Haleluya. Haleluya. Sikiliza nikwambie faida ya kutembea na nguvu ya Mungu, ya kutembea na uwepo wa Mungu, ya kutembea na kuijua mamlaka ulionayo ni hii hapa. Mungu atakujuza yatokanayo. Jambo la pili, atakupa alternative namna gani uweze kuvuka kwa jina la Yesu. Sasa Biblia inaambia kwamba mfalme akatuma kwenda kuizuru nchi ya Israeli wa Aramu. Alipozuru, kumbe Elisha yuko kwenye magoti anamwambia Mungu. Mungu akamfunulia. Hakuna isiyowezekana kwa Mungu. Akaenda akamwambia wameshapanga kwenda kuipiga Samaria. Akamwendea mfalme akamwambia, mkuu, una habari? Aramu amepanga kuja kuishambulia Samaria. Angalia mkuu, na hivi ninavyokuambia mimi, muda si mrefu wanakuja kuipiga, na usipopanga majeshi tunaangamia. Biblia inaambia kwamba alipomaliza kumwambia tu akaondoka kwenda Dothan, akahama na jeshi lake, akaenda na watu wake, akahamia Dothan. Maana ghafla tu alipojua kwamba ishu imesanuka tayari, mfalme wa Aramu.